Katika hali ya kuhuzunisha, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Lukobe, manispaa ya Morogoro, mwenye umri wa miaka 16 amejinyonga mpaka kupoteza maisha, huku chanzo cha tukio hilo kikiwa bado hakijafahamika mpaka sasa.
Tumeingiwa na masikitiko sana kwa kweli, imetuuma sana, imetuuma sana. Mtoto mdogo kama huyu kupoteza uhai kwa sababu ambazo hazieleweki, hatujui ni nini.
Baba mzazi wa Steven ameelezea maisha ya mtoto huyo huku akisema kuwa hakuwahi kuonyesha kuwa na tatizo lolote mpaka umauti unapomkuta.
Naitwa Robert Manyama Kirugu. Manyama Kirugu. Katika tukio lililotokea jana asubuhi na mapema niliondoka hapa nyumbani kuelekea kwenye shughuli zangu. Sasa nilimwacha hapa nyumbani akiwa anajiandaa kwa niaba ya kuelekea shule. Lakini kwa bahati mbaya akasema kwamba ana kikao. Kwa hiyo dadake aliondoka kwenye kikao kusikiliza taarifa za kikao shuleni. Ni mwanafunzi wa shule ya msingi Lukobe. Sasa nikiwa huku mjini raundi ya saa 9 ndio nikapigiwa simu. Kupokea simu akaniambia una habari kilichotokea nyumbani kwako? Akasema sijui, akasema njoo haraka nyumbani, acha shughuli zote zote huko mjini njoo. Kuja hapa kufika nikakuta viongozi wangu wa mtaa wote wapo, balozi yupo Msambili, mwenyekiti yupo, viongozi wangu wote walikuwepo. Kanambia punguza pressure, bado tukuonyeshe mtoto wako alipo. Baadaye nikaambiwa na binti yangu kwamba mwanao Steven amefariki. Basi kuingia ndani chumbani kwake ndio nikakuta amejinyonga na kamba ya neti. Kichwa kamba ya neti amefunga shingoni, huko juu alikuwa ameweka kigoda, chini amekitengua kigoda, tayari ameshafariki. Ndicho kilichotokea. Hakuwa na shida yoyote ile. Na wala hana ugomvi katika familia yangu au wadogo zake au kaka zake, hakuwa na shida yoyote ile. Maisha yake ya kila siku ni mchangamfu sana, ni mtu anayetoka kutoka shule anapenda kwenda kucheza mpira na ni mchezaji wa mpira, na kiufupi hata majirani wote wanamfahamu, ni mtu ambaye ni mwongeaji sana, ongea sana na majirani jirani hao. Yaani kilichokazana wao ni kwamba huyu kijana wangu alikuwa anaangalia TV na binti yake ambaye ni mtoto wa dadake. Sasa katika mazungumzo yao yule binti akasema yule kijana wangu anamhitaji kutaka kumuingilia kimapenzi. Ndio swala ambalo lipo. Lakini baada ya kupata hizo taarifa, baada ya kuzifanyia kazi, nikuta taarifa hizo zileta kwa kaka zake. Kaka zake akasema basi swala dogo, wakakutana na mama, wakawa wameongea, tukajua kwamba ni swala ambalo limeisha. Lakini tumeshangaa kwamba kijana amejinyonga. Sasa hatujui kwamba amejinyonga kwa niaba hiyo au amejinyonga tu kwamba labda babake nitapewa taarifa atakuja kuwa nitakasirika au itakuwaje. Yaani sijui kilichofanya kikatokea hivi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Tushikamane pamoja na majirani wakaelezea tukio hilo.
Kwa jina naitwa Omar Hassan, mwenyekiti wa mtaa Tushikamane, kata ya Lukobe, manispaa Morogoro. Kwenye mtaa wako kuna tukio limetokeza, mtoto amejinyonga wa kiume, hatujui sababu ni nini. Basi niliacha shughuli zangu binafsi nikaenda kwenye kituo kikubwa cha Morogoro cha polisi. Nilipofika kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa wilaya, nilimkuta ofisini kwake, nikampa taarifa hizi. Hakuchelewa, akawapigia wale wenye gari, akawaambia nendeni mkachukue stretcher, kuna tukio limefanyika huko kata ya Lukobe, mtaa Tushikamane, mtoto amejinyonga wa kiume. Kwa hiyo leteni gari na mwenyekiti wa mtaa naye hapo ofisini ili tuelekee kwenye tukio. Polisi baada ya kufika pale wakaingia kwenye eneo, kwenye chumba ambacho mtoto amejinyonga, wakakuta marehemu kwa maana kijana ameshafariki akiwa ananing'inia na kamba aliyojifunga shingoni ya neti.
Anakuwa tunamuona na ni rafiki wa watoto wetu na wajukuu zetu, wanasoma naye, wanacheza naye, wako naye pamoja. Kwa mfano kama mimi hapa ni mtoto ambaye tuko naye kanisani, tunasali naye pamoja, ni mtoto mwimba kwaya.
Mia, ila hakuwa kishule, alikuwa kinyumbani. Alipokuwa amepita ameenda kununua kule vitafunio, akapita kanisalimia, akarudi. Mara ya pili tena akapita, akarudi tena. Mimi niko pale nafua. Sikuelewa chochote wala hakuwa na dalili yoyote.
Sasa tunashangaa tu mdogo wake anatoka shuleni ndo anapiga kuingia ndani, tunashangaa mayowe yanapigwa. Basi nikakurupuka mimi na mwanangu, tukaja mtoto akakimbilia mpaka kwa mchungaji kule, anarudi hapa anatuambia Steven amejinyonga, Steven amejinyonga. Wote tukabaki tumefadhaika, tukaamua tu kukimbia kuwaita vijana, wakakimbia kwa balozi. Balozi alipofika hapa ndo kufungua mlango, tumeshindwa, si mimi nimeshindwa hata kuingia kushuhudia kwa kweli.
Mtoto huyu amefariki jana tarehe 21 mwezi wa pili majira ya saa 12 jioni kwa kujinyonga kutumia kamba ya chandarua katika chumba alichokuwa anaishi, na sababu inaelezwa kwamba ni baada ya kuwa ameaswa na wazazi wake kutokana na vitendo vyake vile vya utovu wa nidhamu.
Kingine mheshimiwa, cha mwisho, tuna ahadi yetu ya chama ya barabarani mpaka pale tunaombe kumwambia watu
Sasa kitendo kile kilimuudhi, akaamua kuchukua sheria mkononi ya kujiua kwa kujinyonga.
wamameneji hata wangesema kwamba hata nikwambie, hata jana nakumbuka tulipokuwa watu wawili
Tunaendelea kuchunguza tujue hasa sababu hasa ni nini, zaidi ya labda ni zaidi ya hii tulionayo au kuna mambo mengine ambayo yametokea.
na nasema
Hiki msingi amefariki na sasa hivi maiti yake iko chumba cha kuhifadhi maiti kule Morogoro, manispaa ya Morogoro.
jana aliongea mpaka na waziri, nilisema akapiga mameneja wa mkoa.
Ni Happiness Mremi, Moro Digital.